ACT Wazalendo,
Tetea nchi yetu.
ACT Wazalendo. Ndugu zangu, cha kwanza kabisa kabla ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, na mshukuru Mwenyezi Mungu alionijalia kuweza kushinda uchaguzi wa ngome ya wazee kwa kipindi kingine cha miaka 5. Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwa sababu yeye ndio kila kitu. Hakifanyiki chochote ila yeye Mwenyezi Mungu ametaka. Waswahili wanasema jitihada haziwezi kushinda kudra ya Mwenyezi Mungu. Kudra ya Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko jitihada za binadamu. Na kwa sababu hiyo basi mimi niseme sisi wote kama bango linavyosema ni washindi. Na mimi nawaombeni ndugu zangu na niwapeni moyo nyote mliotoka mikoani ambayo mlinipigia kura na wale ambao hawakunipigia kura, nawashukuruni sana. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu ambayo alitengeneza mwenyewe Mwenyezi Mungu mazingira yake mpaka haya yamefanyika. Namshukuru mtu mmoja mmoja kwa kazi na namna ambavyo alivyofanya, lakini pia niwashukuru wote. Mimi nitashirikiana na nyinyi ndugu zangu wote. Nitachukua ushauri wenu, na mimi niko tayari, nitatembea Tanzania nzima mkoa kwa mkoa kuwashukuru na kutengeneza energy ya ngome ya wazee. Mara ya mwanzo kama ngome ya wazee tulikuwa tunataka tujue, manake kuna mambo mawili. Sisi wazee hatuwezi kuwa kama ngome ya wazee tunasema sema kwamba wazee hivi, tuwasikilize wazee wenyewe wanasemaje. Tuliona kwanza, lengo la kwanza kabisa tuwaendee wazee maarufu ili tusikie maoni yao. Baadaye tuende mikoani mpaka vijijini tukawasikilize wazee na wao wanasemaje. Lengo letu lilikuwa ni moja tu. 60% ya wazee wote wanakaa vijijini, 40% ya wazee wote wanakaa mjini. Na ndio maana tukaanza kuchukua maoni ya kina Profesa Shivji, ya kina Jenerali Ulimwengu, maoni mbalimbali ya wazee maarufu. Tulichukua maoni mpaka ya Kibwana Dachi, huyu mtangazaji, tukamuomba na Sunday Manara akaja mpaka hapa, kwa sababu wakati wa kampeni nilitaka nifanye vitu vingi, kwa maana kwamba nionyeshe mambo ambayo nilikuwa nimeyafanya, lakini nikaona hapana, nizungumzie tu mambo machache. Lakini pia kwa nyinyi ndugu zangu ambao mko mikoani, huu ukumbi ni wa kwetu na leo ni siku yetu. Tutakaa hapa, tutazungumza, tutapeana mikakati ya namna gani ya kwenda kuziimarisha ngome zetu kule mikoani. Lakini pia tunataka ripoti kila baada ya miezi mitatu, ripoti ya kazi, namna gani ngome ya wazee inavyofanya kazi. Mikoa iende kusimamia majimbo, majimbo yaende kasimamie matawi, kata na kata iende kusimamia matawi, ili tuweze kupata ni namna gani ya ufanyaji wa kazi. Nakumbuka kipindi kilichopita ni mkoa wa Kigoma ndio ulikuwa unajitahidi angalau kutuletea ripoti ya mkoa ya ripoti ile ya mkoa walikuwa wanatuletea, lakini mikoa mingine mingi sana walikuwa hawatuletei. Na ninazungumza hapa kwa sababu viongozi wa mikoa mpo. Kama sikuzungumza hapa nitazungumza wapi? Na nyinyi mkitoka hapa mnakwenda mikoani, tupigiane simu tena. Kwanza tunaambiana hapa majukumu yetu. Nyinyi mmetuamini na mimi mmeniamini kwamba niwe kiongozi wenu, tuwe tunashauriana kwa mambo mbalimbali kwa ajili ya kulipeleka gurudumu letu hili la maendeleo ya ngome ya wazee mbele. Tutakwenda Unguja, tutakwenda Pemba na mikoa mingine yote tutakwenda. Mimi niko flexible kwa ajili ya kupokea ushauri na mawazo ya mtu yoyote kutokana na ngome, ili kuhakikisha kabisa kwamba ngome yetu inakwenda sawa sawa. Kuna jambo ambalo lilizungumzwa na watu wengi walikuwa wanapenda kulisema kwamba Kwa nini huku chini ambako viongozi wetu wapo angalau hawapati hata ruzuku ya kuweza kutembea maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba ngome zetu hizi zinafanya kazi hata kwa uchache wake ule ule? Hayo mimi nimeyasikia, hayo mimi nayajua, nayajua kamati kuu, nayajua halmashauri kuu, maamuzi ya vikao nafahamu. Lakini kubwa zaidi, chama chetu uwezo wa kuweza kutoa ruzuku maeneo yote ni mdogo, kwa sababu pato letu ni dogo. Ndio maana chama kikaamua mwaka 2022 uwe ni mwaka wa kujenga chama. Na leo chama chetu kimeenea nchi nzima, mikoa yote 28 ya nchi yetu chama chetu kimeenea. Kwa hiyo 100% kimefika kila mahala. Kwa hiyo tunaamini uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ndio utakayetupa sura ya kuongeza mapato ya chama chetu. Hayo yatatokana na chama. Sisi ni sehemu ya chama, hizi ngome ni sehemu ya chama. Mara nyingi sana tulikuwa tunatoa pesa zetu za mfukoni kwa ajili ya kutembea angalau mahala mbalimbali. Tulipata pongezi kama ngome ya wazee kwa namna ambavyo tulivyokuwa tukitembelea mikoa. Hakuna ngome yoyote iliyopata pongezi kwa namna ambavyo ilikuwa inafanya kazi kama ngome ya wazee kutoka kwenye ofisi ya katibu mkuu. Na mimi kwenye kabrasha yangu nimeleta mabarua chungu mzima hapa, sikuyatoa kwa sababu ya muda, ya pongezi, pongezi ngome ya wazee. Kwa sababu ya nini? Ya kazi tulizokuwa tunazifanya. Kwa hali yetu hii ilifikia mahala tumefika kwenye kijiji, kwenye mji mmoja hapa wanaitwa Kilwa Masoko. Watu wa pale wakashangaa, wakasema si wakati wa chama kile na vyama vingine hatujawahi kuona hata siku moja wazee wa ngome mbalimbali wanawatembelea wazee wenzao kujua hali zao na matatizo waliokuwa nayo. Lakini sisi tulithubutu tukafanya hayo, na baada ya kufanya hayo tukarudi tukawa tumeandika mapendekezo mbalimbali. Lakini pia tukawa tunaomba ziara kwenye chama kwa ajili ya kutembelea kwenye mikoa mbalimbali. Kitu pekee ambacho tulichokuwa tumeambiwa na chama na barua tunazo kwamba chama sasa hivi hakijawa na nafasi ya kuweza kuisaidia ngome kwa ajili ya kutembea maeneo mbalimbali, ila kama mtakuwa mna uwezo wenyewe, chama hakina tatizo, kitatoa fursa ya kutembea. Ndio maana tulianza kutembea kwenye mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Simiyu, Shinyanga, Kahama na maeneo mengine mengi tu. Mbali na haya maeneo ya Lindi pamoja na Mtwara na maeneo mengine tulitembelea, mpaka Mwanza tulifika. Lakini niendelee tena kusema, na kwa sababu leo ni siku ya ushindi, lakini pia leo ilikuwa ni siku ya kuelezana haya ambayo yametokea. Mimi niseme kwamba kwanza nawashukuruni sana, nawashukuruni tena sana, nawapongezeni tena sana kwa namna ambavyo mlivyopambana. Mimi najua nilikuwa silali, nafikiria uchaguzi, Mungu wangu itakuwaje? Miaka mitano tu hii, yani miaka 4 nionekane tu kwamba sasa mimi nimeshindwa. Miaka 4. Heshima mlionipa mimi, naamini Mwenyezi Mungu awatolipeni. Hata nitoe kitu gani kuwapeni nyinyi, haiwezi ikafanana na namna mapenzi yenu mlionionyesha kwangu mimi. Mlikubali wengine kufikia mahala kusema popote tunaweza tukalala, hata chini tukalala, ili mradi mchele robo na zinane. Tukuone kwamba sasa umeshafikia. Na siku ikifikia nitawaambieni kwa nini niliwaambieni mchele robo na zinane. Mimi nimekaa sana Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam 1990 1990 na 1968. Nimefikia mtaa wa Nyarung'ombe. 1968 mtaa wa Nyarung'ombe. 1990 na 1969 nikahamia mtaa wa Mchikichi namba 70. Mtu niliyekuwa anacheza naye mimi alikuwa anaitwa Azizi, ambaye sasa hivi namuita Azizi Baharesa. Yule ndio tulikuwa tunacheza naye mchezo mmoja hapa. Kwa nini nisijui mchele robo na zinane?
1968 niko Dar es Salaam. Nimetoka hapo nimehamia Tandale mwaka 1000. Na kwa nyingine ni kwamba kwa muda mrefu mimi niko Dar es Salaam, nafahamu Dar es Salaam, naifahamu mikoa ya Pwani, nafahamu mambo mengi nayafahamu kwa umri wangu niliokuwa nao. Lakini sitaki niwachoshe, naamini kwamba kuna wengine kesho wanaondoka kwenda safarini. Wale ambao watakaoondoka kwenda safarini, kwa kweli mimi nawaaga, nawatakia kila la kheri na safari ni njema. Na wale ambao tutakuwa tumebakia hapa, tutaongea, tutafikia mahala, tutapanga mipango yetu vizuri. Lakini pia niwashukuru na wenzangu ambao tulishiriki nao hapa. Manake Sendwe alisema kwamba anasubiri walete ambulance hapa ya kunipepea. Yaani mimi nipepelewe hapo nje hapo. Sasa simuoni, hata mzee wangu mna Watambala simuoni. Lakini bango linasema sote ni washindi. Ili neno sote ni washindi ni zuri ukishinda. Ili wallahi ni zuri ukishinda. Inategemea kaka yangu mwenye roho ngumu kama huyu ambaye ana matumaini siku za baadaye atakuja kuchukua nafasi yangu. Lakini nitakupa na siri, na nitakupa na siri ya ushindi ukiwa unaongoza wazee. Mzee tafsiri yake ni mbili tu. Ukisikia mzee ni mambo yake mawili tu. La kwanza ni busara, lakini la pili ni hekima. Hekima na busara ndiyo silaha ya mzee. Elimu ni maarifa, elimu ni ujuzi, elimu ni taaluma kwenye kile ulichosomea. Unaweza kuwa ni profesa ukashindwa kuamua ugomvi hata watu wawili tu waliogombania labda vipande viwili vya mihogo, ukashindwa kuamua. Lakini mzee ambaye hata kusoma, maskini ya Mungu, wewe unagombania nini? Na wewe akawaamua tu. Kwa sababu ya nini? Ya hekima. Na sisi tunathaminiwa kwa sababu ya nini? Ya hekima. Ndio tunachothaminiwa. Nimeona nitumie fursa hii ya kuzungumza haya machache kwa sababu sikuwahi, sikufikiri kama ningeweza kupata nafasi kama hii. Sikufikiri. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye kanijalia, na kwa kweli yeye pekee ndiyo mimi namtegemea sana Mwenyezi Mungu. Na kila jambo nikilifanya kwanza naanza Mwenyezi Mungu, alafu nafata sasa la kwangu namuomba yeye. Na mtu yote akifanya hivyo wallahi atafanikiwa kwa kumtanguliza nani? Mungu mbele. Na ndio maana napenda kuambia kwamba vikao vyetu vyote lazima vya kwanza kumtanguliza Mungu. Na hata baada ya kufunga tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia vikao vyetu kwenda salama. Hiyo unaonyesha kwanza shukurani kwa Mwenyezi Mungu, maombi na shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu anapenda sana kwa watu ambao wenye kumuomba. Wale ambao hawamuombi Mwenyezi Mungu, manake hao wanatengeneza kiburi kwa Mwenyezi Mungu. Na kiburi huwa sio kizuri kwa sababu sisi wote ni binadamu. Haya mambo mengine ya kazi tunapanga programu, na hii programu ambayo tutaipanga asubuhi nitaenda kwa ofisi ya katibu mkuu ili niombe mwongozo wa ngome za wazee, niombe na katiba, ikiwezekana niombe na bendera, ili nyinyi wajumbe wa mkutano mkuu huu wa ngome ya wazee ambaye ni katibu, nafikiri tutafanya mawasiliano kwa ajili ya kupata hivyo vifaa kwa ajili ya kwenda kule. Lakini na nyinyi mtakapoenda kule hakikisheni mnafanya vikao. Chama au taasisi yote huwa ni vikao. Bila vikao mtafanyaje mambo? Hapa imesomwa ripoti hapa kwamba Unguja wamechanga karibu milioni 1 na kidogo. Tanzania bara huku ripoti yao hata haipo. Unajua kwa nini? Kwanza sikutaka kupoteza muda. Sisi tulivyofanya rotation ya kutembelea kule, walichokuwa wanafanya wanaleta sanduku hapa. Haya jamani, njoni mchangieni chama, njoni mchangieni chama. Wazee wananyanyuka, wanatoa fedha zao, wanakuja kuchangia chama. Yaani badala kama mfuko pale ungekuwepo wazee, si wangechangia pale? Lakini umewekwa hapa mfuko kwa ajili ya watu wote wachangie, na wazee wakachangia hapa. Sasa unarudi tena kuambia wazee changieni. Inawezekana kweli wakachanga? Na kuomba mzee wangu wa Kahama ambaye ulichangia shilingi 50,000, naomba usimame. Huyo ni kielelezo cha mzee ambaye alichangia. Mikoa ya bara na mikoa ya Unguja ina tofauti. Mikoa ya bara ni mingi sana na ni mikubwa.
Ukilinganisha na mikoa ya Unguja. Mikoa ya Pemba iko 4, mikoa ya Unguja iko 7. Kuitembelea kwa wiki moja ni rahisi sana, lakini huwezi kutembea kwa wiki moja mikoa ya bara. Lakini naamini hata mimi mwenyewe nilipofika Kilimanjaro, huyu Recho aliniambia mwenyekiti wa Ngome ya Wazee Taifa na yeye anaweza akatuchangia watu wa Kilimanjaro. Nilikuwa na hela yangu ya kula paka nikasema, da, huyu Recho naye ananibana huyu. Da, na mimi ndio nishapewa sifa pale mwenyekiti wa Ngome ya Wazee Taifa. Nikaingia uza mkono mfukoni nikachangia shilingi 20,000 pale. Sasa hiyo shilingi 20,000 singeweka kwenye mfuko wa Ngome ya Wazee hapa na sisi tungeonekana kwamba tumechanga.